Bon, na ya kwanza nakushukuru kufuatana na huyo unaosema kwa kutukaribisha mara ya kwanza. Ligi kuu inachezeka mji wa Manyara. Bon, maandalizi ya mechi nadhani kama hakuna mabadiliko kubwa kufuatana na namna tulijiandaa na mamechi ingine tuliocheza. Bon, tunacheza na mpinzani mwenyewe, tunajua uwezo wake. Ni timu kuna wachezaji wazuri, ni timu yenyewe wana organization nzuri, na nadhani kama ni timu yenyewe itakuwa mechi itakuwa inafunguka. Mechi inafunguka kwa sababu moja tu, sababu timu zote mbili kwa mechi mbili iliyopita bado haiyakuwa na ushindi. Okay, na kwa hiyo nadhani kama Dodoma Jiji wapo nyumbani, nadhani kama watafanya namna yote ya kuweza kutafuta ushindi na ila gisi natoka kusema na tuna ile option, si tuna option moja ya vile vile kutafuta pointi tatu, sababu mechi yetu mbili iliyopita bado hatuyapata pointi tatu, na kwa hiyo ugumu wa mechi nadhani kama itakuwa 50-50, itakuwa 50-50, na nadhani kama kufuatana na wachezaji tunao hakuna shida yoyote kwa wachezaji wenyewe wanakosekana. Wachezaji wote wapo, wote wote, na maandalizi jinsi tulijiandaa kufuatana na namna gani tulitrain, nadhani kulikuwa tofauti kidogo kidogo na ile mechi mbili tulicheza ya kwanza, na hiyo inanipa imani kabisa kama kesho tunaweza tukafaa vizuri. Bon, kambi wachezaji wapo, natoka kusema hapa kama wachezaji wote wapo vizuri, hatuna shida yoyote ya mchezaji kuhusu afya. Wachezaji wote wako vizuri, na kikubwa kazi tulikuwa nayo ya kufanya zaidi sio mazoezi tu. Ilifaa itakiwa kutengeneza nani psikolojia ya wachezaji, mental ya wachezaji kufuatana na mechi tuliocheza ya mwisho. Wachezaji wengi walikuwa wameumia, sababu matokeo ilikuwa jinsi mnajua ila namna gani wachezaji walijitolea, namna gani wachezaji walifanya kupambana, ile ndio iliwauma sababu hawakustahili kufungwa, hawakustahili kwa aina walicheza na namna walicheza. Sasa ile kuumwa ndio ilikuwa kitu kikubwa ya kutengeneza psikolojia ya wachezaji kusudi wajiamini, waendelee kujiamini na namna walicheza. Ni lazima kuna siku matokeo itakuja. Hatuwezi kuwa nakosa ile bahati kila siku. Wakaliti huyu ku mkoa wa Manyara, uwanja mzuri sana na kizuri, inakutana na timu mbili, filosofia ya Dodoma, sio Dodoma, timu ya Dodoma, filosofia coach wa timu ya Dodoma ni mtu anapenda kucheza, anapenda cheza mpira, anacheza vizuri, mpira wa movement wa nini, unasikia, inachangana na vile vile na filosofi yetu. Donc kwa hiyo nadhani kama itakuwa mechi moja ya gisi nalisema, itakuwa mechi moja ya wazi sana sana, sababu uwanja utaruhusu wa timu mbili ifanye gisi inataka kufuatana na filosofi ya timu mbili. Itakuwa mechi moja mzuri sana. Inafaa angalia unafunguaje goli hii, unasikia? Mfano niko na mpira, natafuta kumpatia mwenzangu mpira, kumpa pasi, ile pasi haifike, interception, mtu anazuia, anaenda anafunga. Haina kosa ya kusema kama timu mzima inafeli au wabeki wanafeli. Unasikia? Ile ni kosa yenyewe inatokea hata wachezaji wakubwa wa Barcelona wanafanya kosa ya kinadamu. Okay? Alifikiria pasi anapatia mwenzake itafika, bahati mbaya inazuia. Ile sio kosa ya kusema kama tunafungwa magoli mingi. Goli ya kwanza kuna moja ya vile, kuna goli ya penalti. Okay? Kuna goli ya penalti yenye kinadamu wowote, hata wale wa professional wanafanyaka kosa kama hii. Unasikia?
Wakati mtu alikuwa anatafuta kutoka kwenda nje, na wewe unaenda unamkata, unamwangusha bila sababu yoyote, hakuna hatari yoyote. Ile haiwezi kuniuma sababu ni kosa yenye mtu anaamua, maamuzi yake inamwambia fanya hivi kwa kipindi ile, ni kosa ya mtu mmoja. Ikakuwa kosa yenye wapinzani wetu wanakiana mpira, wanafanya kile wanataka na wanatufunga, ile inaweza kunipatia shida sababu organization ya wachezaji wangu haiko vizuri. Na katika magoli tunafunga goli moja tu ndio ilikuwa yenye hatukuwa vizuri kule nyuma. Katika goli ine tulifunga. Na kwa hiyo siwezi kuwa na wasiwasi wakati nafanya kosa moja yenye inafungisha team kwa kuweza kusema kama kuna wasiwasi huko nyuma tunafunga magoli mingi. No. No. Sijui kama mnanielewa, Swahili yangu haiko mzuri na ila mimi naangalia kosa gani mtu anafanya na kosa gani wote tunafanya. Ni tofauti. Ni tofauti. Na makosa ya wote kufanya ni chache sana. Chache sana. Ya kinadamu mmoja peke yake kufanya, ile ndio ilitupatia shida mamechi ya kwanza Tabora, goli ya kwanza, goli ya pili. Na kwa hiyo siwezi sema kama kuna shida yenye inaweza kunipatia kwa wabeki wangu. Sijui kama mnanielewa.
Asante. Kwanza sisi kama Dodoma Jiji tunashukuru kwa ujio wa hapa Babati. Wakazi wa Babati wametupokea vizuri, wamepokea timu vizuri na sisi tumefarijika. Kwa hiyo tunajisikia kama tuko nyumbani kwa sababu Babati na Dodoma sio mbali. Kwa hiyo kikubwa tumekuja kuwaletea burudani wakazi wa Babati hapa. Kwa hiyo njooni, Dodoma ni timu yenu. Kwa hiyo njooni pale mtupe support, muangalie timu yenu, mshangilie. Unajua nyinyi mkija pale mnakuwa kama mshabiki wa 12. Kwa hiyo kile tulichokiandaa sisi kule hakiwezi kufanya kazi bila nyinyi washabiki kuja pale kuiona timu yenu. Muwape support wachezaji wangu, basi naamini watawapa burudani nzuri na naamini tutashinda katika mchezo wa kesho.
Asante mwalimu. Nikaribishe maswali mawili tu kwa mwalimu.
Tulishafanya Dodoma, tumefanya maandalizi vizuri. Kwa hiyo tumekuja Babati, tumekuja kumalizia tu maandalizi ya mwisho na kuzoea hali ya hewa ya hapa na kukabidhi timu kwa mashabiki wa hapa. Kwa hiyo kwenye upande wa ufundi sisi nafikiri technically, tactically tuko vizuri. Kwa hiyo ni kesho tu tuombe Mwenyezi Mungu tuamke salama ili vijana wakakifanya kile ambacho nilioelekeza mazoezini. Hapana, hamna pressure yoyote. Wewe mshabiki ndio una pressure, lakini mimi kama mwenye kazi yangu sina pressure. Umemuuliza mwalimu hapa kuwa una pressure unaweza ukafukuzwa kazi. Unaona? Sisi wenyewe makocha tunajua. Kocha ukiajiriwa, unaweza ukaajiriwa kesho, kesho kutwa unafanyaje? Unafukuzwa. Unaona? Yaani hata ufundishe timu ya watoto wako, zaa watoto wako 12 au 13. Lakini ipo siku wale wale watakutoa, watakwambia baba, naona sasa hivi upumzike, umwachie kaka mkubwa atufundishe. Wewe tena inakuwa. Kwa hiyo sisi kazi yetu ndio iko hivyo. Yaani kama wewe binadamu unaishi unajua utakufa. Kwa hiyo unaogopa Si unajua tu iko siku utakufa, hujui siku gani utakufa. Ndio mimi kocha niko hapa leo nafanya kazi, sijui lini nitafukuzwa. Kwa hiyo kama wewe unaishi, tunaishi duniani tunajua kufa lazima nini? Kupo. Au wewe kwenye kazi yako ufukuzwe.
Kuta uwanja mzuri, tumeweza kufanya mazoezi vizuri. Kiujumla sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri, saikolojia yetu iko sawa. Matokeo yaliyopita yameshapita, kwa hiyo tunaangalia mechi inayofuata. Lakini kikubwa kwamba tunakutana na wenyeji wetu Dodoma. Dodoma ni timu moja nzuri, lakini pia na sisi pia ni wazuri. Kwa hiyo natarajia kesho mechi itakuwa nzuri, moja ya upinzani mkubwa sana, na naomba washabiki waje kuangalia burudani. Na imani mechi itakuwa nzuri na tutapata matokeo, Mungu akijalia. Kuweza kuambiana kile kilichokuwa kimetokea ndani ya uwanja na kuweza kurekebishana na kuweza kuambiana kwamba yaliyopita yameshapita, kwa hiyo tunatakiwa tugange yanayokuja, na maana kubwa kwamba tunaanza mechi ambayo ya kesho. Kwa hiyo mwalimu ameshatupa maelekezo na tumeweza kufuta yale makosa ambayo tuliofanya mechi zilizopita. Mimi na imani kwamba kwa nguvu ya Mwenyezi Mungu kesho tukiamka salama mambo yatakuwa sawa.